Tuanze na ligi kuu Tanzania bara. Mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara Yanga wametoka sare ya bila kufungana na Azam FC ambayo ilikuwa ya pili kwenye msimu uliopita wa ligi hiyo. Mchezo huo ulikuwa mkali na wenye ubabe mwingi, pia ulikuwa wa kasi, huku kila timu ikimiliki mchezo kwa kiasi kikubwa kwa kipindi kimoja kimoja. Yanga walicheza vizuri zaidi kipindi cha kwanza ambapo mshambuliaji wake Obrey Chirwa alipoteza nafasi ya wazi ya kufunga, huku kwenye kipindi cha pili Azam wakimiliki sehemu kubwa ya mchezo huo na kupoteza nafasi kadhaa za kufunga, ikiwemo nafasi ya kiungo Frank Domayo Chumvi ambaye mpira wake wa kichwa uligonga mtambaa panya na kurudi ndani na kuokolewa na walinzi wa Yanga. Katika mchezo huo Yanga walipata kona 8 huku Azam FC wakipata kona 5, lakini timu zote mbili zilishindwa kutumia vyema kona hizo. Katika michezo mingine, Majimaji ya Songea imepata ushindi wake wa pili kwenye ligi kuu msimu huu baada ya kuilaza Toto Afrika ya Mwanza bao 2-1. Mtibwa Sugar wakatoka sare ya kutokufungana na Tanzania Prisons, na Ruvu Shooting wakatumia vyema uwanja wao wa nyumbani wa Mabatini wa kuigaragaza Gonga Nyundo wa Mbeya, Mbeya City bao 1-0.